Mkesha wa kuaga mwaka 2021 kuelekea mwaka 2022 ni mwaka mpya katika mji mdogo wa Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya. Bali na kumshukuru Mungu, kusanyiko hili limeandaliwa na baadhi ya wanambalizi chini ya mwenyekiti Comrade Mwene Mwaliasi, ambaye hapa anaeleza azma ya mkesha huu wenye nuru ya kuwafuta machozi wahitaji.
Kuna wagonjwa wako pale wanahitaji msaada, kuna wengine hata tu hela kutoa dawa hawawezi. Tukasema sisi ni wakina nani kama tumepewa pumzi leo kama wanambalizi, kwa nini tusiende kuwaona tukawapa kile ambacho tunacho tukawasaidia? Hata ukipeleka pampers kwa watoto, hata ukipeleka dawa, hata ukipeleka sabuni, wale watu watakushukuru. Kwa hiyo lengo letu tuko hapa kama wanambalizi kuhakikisha kwamba tuna succeed mission ambayo tumeipanga. Hela hii ambayo labda ni itakuwa ni changizo hapa, hela hata kula Mwene Mwaliasi, hata shilingi 100 sitakula. Hata kamati yangu hapa naamini wako vizuri sana, hata 100 hawatakula. Lakini pesa hiyo ni kwa ajili ya vituo viwili ambavyo tumevipanga kuhakikisha tunapeleka chochote kile.
Tumepata kiasi cha shilingi 500,000 pamoja na nguo mbalimbali za watoto wetu yatima kwa lengo la kuonyesha upendo na kuwaondolea hali ya unyonge maishani mwao, hususani katika msimu huu wa kufunga mwaka.
Mgeni rasmi katika mkesha huu ni dada yetu Engineer MARYPRISCA Mahundi, ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na ni naibu waziri wa Wizara ya Maji hapa nchini.
Wanawake oye! Dorcas oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyoona watu wamependeza, wamefurahi. Hili jambo ambalo limeongewa na mwenyekiti wa kamati, lakini vile vile limesemwa ndani ya hii risala iliyosomwa na msomaji mahiri kabisa mwanamama, ni jambo la ibada. Hongereni sana Dorcas Twaweza, hiki mnachokifanya ni ibada. Kwenda kuwaona wagonjwa, kwenda kuwaona wahitaji wa aina mbalimbali ni ibada kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu ambaye amekamilika lazima awe na hofu ya Mungu, lakini vile vile aweze kuthamini mwanadamu mwenzie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kitu kipo wazi, mimi niseme sitakuwa mbali na risala yenu namna ambavyo inataka mimi niweze kushiriki nanyi. Nitashiriki kadiri Mungu wangu atakavyoniwezesha, kwa sababu ni kesho pekee imebaki, tarehe 2 ni kesho kutwa. Basi kwa sababu mna 500,000, mimi sipendi kuongea sana jioni ya leo. Zimebaki dakika chache, tunakwenda kupokea mwaka mpya kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Basi nyinyi mna 500,000 na mimi nitawachangia 500,000. Lakini kwa sababu mimi ni mama, ninafahamu uhitaji wa wenzetu. Nje ya 500,000 nitakwenda pale ndani kwangu, najua sitakosa viatu, sitakosa nguo. Basi nitashiriki nanyi pia kwa kuwaletea nguo, baadhi ya nguo nitakazozipata pale, lakini na viatu vya watoto kama vya 5 hivi nafikiri ninavyo pale ndani. Basi naamini nitakuwa nimeweza kushiriki vizuri sadaka ambayo wakina mama nyinyi wa Dorcas Twaweza mmeiandaa, na kwa sababu viongozi wenu wa kamati wanafahamu nyumbani kwangu walinifuata, basi na kesho karibuni nyumbani ili muweze kuwapa hiyo 500,000 pamoja na hivyo vifaa.
Mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Mbalizi Saidi Mfaume analo neno, huku ndugu Hakimu Sebastian Mwarupindi Ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mbeya Vijijini, naye akasema.
Naibu Waziri MARYPRISCA Mahundi, inawezekana katika miaka 20 au 30 hatujawahi kumpata mtu kama wewe ambaye amekuja kushiriki shughuli za kijamii. Wewe ni wa kwanza. Na sisi kazi yetu sio kulipa, mwenye kutoa malipo ni Mwenyezi Mungu. Hakika utalipa. Nyie wanasiasa tunajua nyie mnawalipa kura tu, hakuna lingine. Sisi kazi yetu ni kusimama kwenda kuwaombea kura huko mbele ya safari. Mama, kwa hapa Mbeya umepata. Nazungumza kwamba ni mtu wa kwanza kutoka wizarani kuja kutusalimia sisi. Nina ushahidi, sizungumzi kutoka juu juu tu. Huyu mama anastahili. Na tunapozungumzia kustahili, hatuzungumzii swala la ukabila. Tuondoe huko kwenye ukabila, kwenye sijui nini, twende kwenye hali halisi. Mimi Makonde, lakini na miaka 42 Mbalizi, si ndio? Naeleweka? Ni mwanamke wa kwanza mbunge wa viti maalum, mwanamke wa kwanza waziri, naibu waziri kuja Mbalizi, kuja kushirikiana na sisi.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akasema, naomba nitoe mfano kwenu. Kuna kanaibu waziri kamoja kako shapu kweli, kanakimbia mara kanapanda kwenye mabomba, kanapanda kwenye miti, kanapanda wapi, kahakikishe. Manake wewe ni Tomaso, lazima ujue ukweli. Kama Mheshimiwa Rais siku ile alikuunga mkono, basi alituunga mkono wa Tanzania. Yaani alipokuwa na kusema, sisi mioyo yetu ilikuwa inakonga moyo kwamba Mungu afadhali umetupatia waziri ambaye leo tunajivunia katika mkoa wetu wa Mbeya. Naibu waziri, siku moja tunatamani, tunakuombea usiku na mchana, usiwe naibu tena, ukawe waziri kamili.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.